Mstari wa pili
You remember we've read this.
tumesoma mahali hapo,
It says, be ye transformed by the renewal of your mind,
inasema kwamba mubadilishwe katika nia zenu.
that you may prove what is the acceptable will of God for your life. Aya, let's wait and Obama.
Inasema kwamba wala
Yes, soma, soma.
verse 2.
Soma, brother. 12 verse 2.
Verse 2 inasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Be ye transformed
Mubadilishwe, mpate kubadilishwa
by the renewal of your mind.
kwa kufanywa upya nia zenu.
If you don't renew the mind, I told you the mind is the greatest area.
Niliwaambia mawazo ni sehemu kubwa sana.
And if you don't renew your mind,
Iwapo hautageuzwa mawazo yako,
you will remain the way you were,
utabaki namna ulivyo
and you will be battling useless battles.
na utakuwa unapigana vita ambavyo ni bure.
But when you give your life to Jesus,
Lakini unapopeana maisha yako kwa Yesu,
the day we gave our lives to Jesus
wakati tulipopeana maisha yetu kwa Yesu,
marked a turning point in our lives.
kulikuwa na kugeuzwa katika maisha yetu.
And that is when we should have begun
Na huo ndio wakati ambapo tungeanza
renewing our minds, renewing our thinking,
kufanywa upya nia zetu, kufanywa upya fikira zetu,
renewing our ways.
kufanywa upya njia zetu,
And it says, so that you may prove
ili kwamba
what is the good and acceptable will of the Father.
upate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu,
Yeah, I think Swahili is a bit different, kujua, lakini this one says that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
ya kwamba ukapate kuthibitisha kile kilichokubalika na yaliyo mapenzi ya Mungu.
Sometimes people get saved
Wakati mwingine watu huokolewa
and they confuse it for a religion.
na huchanganyikiwa na dini,
And they want to belong to a certain denomination.
na wanataka kujulikana kwa dini fulani,
That they remain in a denomination and keep on walking and learn the religious practices of that religion.
na wanabaki katika dini na wanaendelea kutembea na kujifunza zile kanuni za kidini.
But that is not what God wants us to do.
Lakini hayo sio yale Mungu anataka tufanye.
I want us to stop for a minute. Sorry. Hiyo kitu imepunguka nikitaka. We were talking verse 2, eh?
Mkafanywe upya, mstari wa pili,
And we were talking about be that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
ya kwamba mkapate kuthibitisha kile ambacho ni chema na mapenzi ya Mungu.
Proving something is better than knowing.
Kuthibitisha kitu ni zaidi ya kujua.
Something you know can be an allegation.
Kitu ambacho unajua inaweza kuwa
Inaweza kuwa uvumi tu.
uvumi, ya.
But something you have proved
Lakini kitu ambacho umethibitisha
is something you have tested with one of your common senses.
ni kitu ambacho umeweza kukifanyia utafiti ama kukijaribu na
And you have known that it works.
hisia zako, na unajua kwamba inafanya kazi.
And so you have no doubt about what it is about to do.
Basi hauna mashaka ya kile ambacho inaweza kufanya.
In your faith, when you believe in the Lord Jesus Christ, and you had your life changing,
Katika imani yako, wakati ulipomwamini Kristo Yesu na ukawa na maisha yako yanabadilishwa na ukatembea na Mungu,
and you walked with God, you are able by faith
una uwezo kwa imani
to test and to know that God is real.
kujaribu na kujua kwamba Mungu ni hakika, ni halisi, na kujua kwamba wokovu ambao umepokea
And to know that the salvation you have received is not imaginary.
sio kitu cha kudhania tu, ni kitu ambacho ni halisi, ni kwa maana umethibitisha.
It is true because you have proved it. Like me, I proved on Friday, isn't it? That God is caring for me.
Mimi nilithibitisha Ijumaa kwamba Mungu ananijali.
I proved when I went to ICU and came back that God cares for me.
Nilithibitisha wakati niliingia ICU na kutoka, nikajua kwamba Mungu.
And you can use that testimony. It is available for your use.
Yes.
So I have proved.
Basi nimethibitisha.
You should have also proved.
Unastahili kuwa umethibitisha pia,
Because by the transformation of your mind,
maana kupitia kwa kubadilishwa ama kugeuzwa kwa mawazo yako
you are able to prove what is that good that God wants.
una uwezo wa kuthibitisha kilicho chema,
What is the good and perfect will of God?
kile chema na mapenzi kamilifu ya Mungu.
Perfect and good things are coming from the house of God.
Vitu vyema vikamilifu inakuja katika nyumba ya Mungu.
It comes to your life from the Lord.
Inakuja kwa maisha yako kutoka kwa Mungu.
And it is coming to prepare us for the kingdom of God.
Na inakuja kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
It is preparing us for our Father.
Inatuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
And the Bible says that in Christ, Christ has given us the spirit of wisdom and revelation.
Biblia inasema kwamba Yesu ametupa roho wa hekima na ufunuo.
And so as we give ourselves to the Lord,
Basi tunapojitoa kwa Mungu,
He gives us the spirit of wisdom.
anatupa roho wa hekima.
The Bible says that if is anyone lacking wisdom,
Biblia inasema kwamba iwapo kuna yeyote anakosa hekima,
let him ask from the Lord.
aulize kutoka kwa Mungu.
In other words, what the Bible is saying is that wisdom is available for us for use.
Kwa maneno mengine, Biblia inasema kwamba hekima iko kwa ajili yetu kutumia.
We need only to ask, so that when that is brought in addition to our transformation of our life,
Tunahitaji tu kuuliza, ili kwamba inapoletwa kwa ajili ya kuongezea katika kubadilishwa kwetu,
we will grow in wisdom as we grow in the knowledge of the Word of God.
tutakuwa katika hekima tunapokuwa katika maarifa ya neno la Mungu,
And we become a different people.
na tunakuwa watu tofauti.
We are able to walk in the will of God.
Tuna uwezo wa kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Now, how do we get to know that a transformed life?
Tunawezaje kujua maisha yaliyogeuzwa?
The manifestation of a transformed life
Dhihirisho la maisha yaliyobadilishwa
is shown by the fruits of our lives.
inaonyeshwa kwa matunda ya maisha yetu.
The fruit that we bring forth
Tunda ambalo tunalileta
is an indicator
ni dhihirisho
of the kind of a person who we are.
ya namna ya mtu tuliye.
And Jesus brought us in John chapter 15,
Na Yesu alituambia katika Yohana 15,
and where we read, of course, we will read again.
mahali tuliposoma, tutasoma tena.
Yeah, it says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can you except you abide in me. Verse 5. I am the vine, you are the branches. He that abides in me, and I in him, the same brings forth much fruit. For without me, you can do nothing.
Biblia inasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5 unasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Now, Jesus is bringing up a very important thing here.
Yesu analeta wazo zuri sana sana hapa.
He says, I am the vine, and you are the branches.
Anasema kwamba mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi,
And my Father is the gardener.
na Baba yangu ndiye mkulima.
He is the one who takes care of the garden.
Yeye ndiye anayeshughulikia shamba.
He is the one who comes to prune the tree.
Ni yeye anayekuja
My Father is the gardener, and you are the branches.
Kuchanja matawi. Yes. Nyinyi ni matawi.
And every branch that does not bear fruit,
Na kila tawi ambalo halizai,
my Father removes it.
babangu uliondoa.
In other words, the Father is maintaining a very important garden.
Baba anadumisha shamba ambalo ni la muhimu sana.
He is the gardener.
Yeye ndiye mkulima.
And we are the branches of a very important tree that has been planted in the garden.
Na sisi ni matawi ya mti ambao ni wa maana sana, umepandwa kwenye hilo shamba.
And Jesus is saying, remain in me.
Yesu anasema kwamba dumuni ndani yangu,
And of course, any branch that has not remained on the tree,
na kila tawi lisilokaa kwenye mti,
that has not remained attached to the tree,
lile ambalo halikai kwenye mti
will not be able to bring forth any fruit.
halitaweza kuzaa matunda.
And he says, my Father maintains this garden very well.
Na anasema kwamba babangu huchunga ile shamba vyema.
He removes the extra branches.
Yeye huondoa matawi ambayo ni zaidi.
He maintains every tree with sufficient branches
Yeye hudumisha kila mti na matawi ambayo yanastahili,
so that they bear the best fruits.
ili kwamba yatoe matunda yaliyo mema.
And this one is an example, you know it very well.
Na hii ni mfano ambao unajua vizuri.
If you have grown a fruit tree at your compound,
Iwapo umepanda mti wa matunda kwenye boma lako, wakati matawi ni mengi,
when the branches are so many, the fruits are so small and few.
matunda yanakuwa kidogo, alafu si mengi, kidogo.
So small, so small. But when the tree has few branches, we have some bananas at my place, at our home.
Lakini wakati ambapo mti una matawi kidogo, tuko na ndizi kule kwetu nyumbani.
Very nice banana called plantain. Inaitwa plantain.
Inaitwa plantain.
When the shoots are so many,
Wakati ambapo imetoa sana, imezalisha sana hapa chini,
it brings very small, small, small to small, small fruits.
inaleta ndizi dogo dogo.
But when it is a single one, and I usually go there and tell the worker, please remove,
Huwa naenda kule naambia wafanyikazi, toeni hizi zingine, toeni.
kata, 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 kata hii extra.
Remove this one, remove this ones.
Then that time it comes massive.
Basi inatoa na kutoa vizuri kabisa wakati huo.
Like recently in May,
Juzi Mei nilipo
there was a banana branch that had fruits, and the fruits was so many and big.
kulikuwa na ndizi pale, kukawa na ndizi nyingi.
I went there, I told them, please weka miti, support it, support it with that.
Nikawaambia kwamba wekelea mti ishikilie.
Akawekelea. But it still broke and fell.
Ilivunja hiyo mti bado ikaanguka.
It was massive.
Ilikuwa kubwa.
So Jesus is saying here, my Father is the gardener.
Yesu anasema hapa, babangu ndiye mkulima.
God is the one who cares how we behave,
Mungu ndiye anayejali namna vile tuna namna ya tabia zetu,
what type of a people we are at the branch,
namna ama sampuli ya watu ambapo tuko kama matawi.
as branches. And Jesus is saying here that abide in.
Yesu anasema hapa,
He says, my Father cares very well for any branch.
babangu hujali sana kila tawi.
He's the gardener.
Yeye ndiye mkulima.
He does the cleansing process.
Yeye ndiye husafisha.
He cleanses the tree
Yeye husafisha hayo matawi, mti,
so that it bears more fruits.
ili kwamba upate kuzaa matunda mengi.
And you are that branch.
Na wewe ndiwe lile tawi.
And God is coming around and cleansing you.
Na Mungu anakuja na kusafisha.
When there are some weevils or
Wakati ambapo
some aphids,
kuna vile vidudu, yeye huja na kuondoa.
he comes to clean. When your life is full of trouble,
Wakati maisha yako yamejaa taabu,
God comes to cleanse it
Mungu huja na kusafisha
and ensures that your life is free.
na kuhakikisha kwamba maisha yako ni safi.
And that is why Jesus is talking and saying
Ndipo Yesu anaongea na kusema,
that my Father cleanses the branches
babangu husafisha kila tawi
to ensure that they are clean.
kuhakikisha kwamba ni safi.
And so you allow God in your life
Basi unaruhusu Mungu maishani mwako ili kwamba safishe maisha yako.
to cleanse your life. He does it very well.
Anaitenda vyema sana.
He does it by the Holy Ghost.
Yeye hutenda kupitia kwa Roho Mtakatifu.
And sets you clean and leaves you clean to be To be able to be productive.
Yeye hukufanya safi na kukuacha msafi Kabisa. Kuweza kuzalisha.
Allow God to do that.
Mruhusu Mungu afanye hivyo.
The number two thing he says, Jesus said, abide in me and I in you.
Jambo la pili hapa anasema, Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
And when you abide in me, you will bear more fruit.
Na wakati mmekaa ndani yangu, mtazaa matunda mengi.
Abide in me.
Kaeni ndani yangu.
He asks whether the branch, if the branch detaches itself from the tree.
Anasema kwamba wakati ambapo tawi limejiondoa kwenye mti, soma mstari wa 4,
Yes, if you read verse 4 of chapter 15, he says, abide in me.
anasema kwamba kaeni ndani yangu.
We are there, see, isn't it? Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can you bear any fruit, of course, except you abide.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
How do you abide?
Utakaaje?
By keeping your life clean.
Kwa kuyafanya maisha yako kuwa safi.
Clean from any sin.
Yasafishe maisha yako kutoka kwa dhambi zote.
When you are clean from any sin,
Wakati wewe ni msafi kutoka kwa dhambi zote,
you are able to live in the Lord Jesus Christ.
unaweza kukaa ndani ya Yesu Kristo.
You dwell in him
Unakaa ndani yake
and you abide in him, free from sin.
na unadumu ndani yake, mtu asiye na dhambi, Amen.
Hallelujah. And protecting yourself.
Na kujikinga.
Don't allow yourself to be messed up.
Usiruhusu kuchafuliwa.
Like you see, when I went to this international meeting I was in,
Wakati nienda mkutano wa kimataifa niliokuwa ndani,
then we were told it is time for everybody to self-introduce. Self-introduction.
wakasema kwamba ni wakati wa kila mtu kujitambulisha.
I love self-introduction because
Napenda ile hali ya kujitambulisha wewe mwenyewe.
it gives me an opportunity to be what I am.
Inanipatia fursa kukua kile nilicho.
So when it came to me, I said, yes, I am Dr.
Wakiliponifikia,
Jackson Kitilit from University of Eldoret.
nikasema mimi ni Daktari Jackson Kitilit kutoka University of Eldoret.
I teach physiology and animal nutrition.
Nafundisha physiology na animal.
Outside campus,
Huko nje ya campus,
I am Bishop Jackson Kitilit.
mimi ni Askofu Jackson Kitilit.
I pastor the Church of Jesus Christ.
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Yesu Kristo.
Then you know what they said.
Basi ukajua walichokisema.
Oh, in fact, we didn't even start this meeting with prayer.
Basi kumbe tukuanza mkutano maombi tu kuambia.
Yeah.
Sasa tukaribishe Mungu.
I said, wow, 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 wow.
Nikasema hapo sasa niko na fursa mahali hapa sasa.
I now have an opportunity. I open every meeting in prayer and reading of scripture.
Ninafungua kila mkutano kwa kusoma neno na kuomba.
Because now I was no longer on the same footing with them.
Maana sikukuwa kwa level moja nao.
Wakienda kukunywa pombe,
When they go to drink alcohol, siendi kule.
I don't go there. I just go away to my room.
Mimi naenda chumba changu.
When we are eating, those who know their actions will keep off my table.
Wakati tunakula, wale wanaojua matendo yao wala watasonga mbali na meza yangu.
Because I am a son of the living God.
Maana mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Because I am abiding in the Lord Jesus Christ.
Maana ninakaa ndani ya Yesu Kristo.
We don't have to compromise, my brother.
Hatustahili kukubaliana wapendwa.
We are sons and daughters of the kingdom.
Sisi ni wana na binti wa Yesu Kristo.
We have been cleansed and cleansed by the Lord Jesus Christ.
Tumeoshwa na kusafishwa na Yesu Kristo.
We are not walking in the mire of sin anymore.
Hatutembei katika matope ya dhambi tena.
And I have known that when it comes to introduction and it is self-introduction,
Nimejua wakati inafika wakati wa kutambulisha na ni kujitambulisha wewe mwenyewe.
I know how to do it systematically.
Ninajua namna ya kufanya.
Because I am a son of God.
Maana mimi ni mwana wa Mungu.
So abide in the Lord Jesus.
Basi kaeni ndani ya Yesu Kristo.
Jesus said here, abide in me
Yesu anasema hapa, kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
and I in you, and all things will be okay.
na vitu vyote vitakuwa salama.
When you abide in him, he is the source of everything, the source of all nutrients.
Wakati ambapo umedumu ndani yake, yeye ni chanzo cha mambo yote, chanzo cha
So you have heard what he has said, without me, you are you are
malighafi yote. Anasema bila mimi
knew that is not the most important thing.
Nilijua hiyo sio ya maana sana.
The most important thing is that I love the Lord Jesus and I am abiding in him.
La maana ni kwamba napenda Yesu Kristo na mimi nakaa ndani yake,
And when we abide in he gives us victory.
na wakati tumekaa ndani yake, yeye hutupa ushindi.
Victory time and again.
Yeye hutupa ushindi kila wakati.
So abiding in him is living without sin.
Kudumu ndani yake ni kuishi bila dhambi.
Walk your life
Kuishi, kutembea maisha yako bila dhambi,
without sin. Then you are remaining in the Lord Jesus Christ.
basi unabaki katika Yesu Kristo na maisha yako itakuwa salama, maisha yako itakuwa safi.
And your life will be safe. Your life will be clean. Number three.
Jambo la tatu,
This time and I, eh? Number three is live in obedience to God.
kuishi katika kumtii Mungu.
Now, we didn't read up to there.
Hatukusoma pale
We read that in verse 10. The same chapter 15, verse 10.
15 mstari wa 10.
Yes, 10, 10, 10, and 11 and 12. If you keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his love. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you.
Sema kwamba mkizishika amri zangu mtakaa katika, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo la Mungu, pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
If you love me, keep my commandment.
Iwapo mtanipenda, mtazishika amri zangu.
This is what God is saying.
Haya ndiyo Mungu anayesema.
Keep the word of God.
Weka neno la Mungu.
Remain in the faith.
Dumu katika imani.
Be obedient to the teachings of the word of God.
Kuwa mtiifu kwa mafundisho ya neno la Mungu.
I don't want to tell you be obedient to your bishop or your elders.
Sitaki kuambia mkuwe watiifu kwa askofu wenu ama
That is very important. That is important as well.
hiyo ni ya maana pia.
Because how shall we lead you if you are not obedient?
Tutakuongozaje kama wewe sio mtiifu?
How shall we guide you into prayer if you are not obedient?
Tutakuongozaje katika maombi kama wewe sio mtiifu?
I know there are some people here who don't obey even announcements when they are made here.
Najua kuna watu hapa hata watii hata matangazo, hawatii matangazo hata hawasikilizi hata matangazo.
They don't. They say, they don't even hear the announcements. And Mrs. Simiyu said it today clearly that it should be a chorus.
Msimio akasema wazi wazi,
That it should be a chorus kama kawaida.
iwe kama kawaida.
It should not be kama kawaida.
Haistahili kuwa kama kawaida.
It should be a solemn moment of prayer.
Inatakana kuwa wakati wa mwafaka wa maombi.
And I know
Na ninajua
that there are some people who don't obey that.
kuna watu ambao watii.
Mutai, should we continue announcing ama tuache? We will continue announcing. We will keep announcing.
Tutaendelea kutangaza.
Kataa na obedience.
Maana wakati wewe ni mtiifu,
The Spirit of God will patch your life.
Roho wa Mungu atasafisha maisha yako.
And God is going to teach you the way you go.
Na Mungu atakufundisha namna ya kuenenda.
How are you going to prove the will of God?
Utathibitishaje mapenzi ya Mungu?
May I tell you, my brothers, that I have been young.
Nawaambia ndugu zangu, nimekuwa mchanga.
And I can say like David, that I have been young and I've seen the Lord working.
Naweza sema kama Daudi kwamba nimekuwa mchanga na nimeona Mungu akitenda kazi.
The Lord is not slack on his promises.
Mungu yeye hakawii katika kutenda ahadi zake.
He's always ready to bless us.
Yeye ako tayari kutubariki.
Now let's continue. Galatians chapter 5, verse 22.
Wagalatia 5:22.
I'm working hard to finish today
Najaribu nikamilishe leo.
so that if we pass kidogo, mtaniruhusu so that we finish. So that I'm not here again next week doing it. Hallelujah. I'm hoping you are being blessed.
Naamini mnabarikiwa.
Galatians chapter 5, verse 22.
Wagalatia 5:22
Says this, 22.
sema hivi.
Now we have talked about the fruits
Tumeongea kuhusu matunda
that Jesus said.
ambayo Yesu alisema
Yeah, you bear ye every tree that my Father prunes.
kila mti ambao babangu ana.
We have said three things.
Tunasema mambo matatu.
We have said every tree That my Father prunes,
Kila mti ambao babangu anachonga huzaa matunda mengi.
it bears much fruit. And then he says, abide in me,
Asema kwamba dumuni ndani yangu, mimi naye ndani yenu.
and I in you. When you abide in me, and I in you, you will bear fruit.
Mnapokaa ndani yangu nami ndani yenu, mtazaa matunda.
You will be attached to the tree, and you will be able to bear fruit.
Mtakuwa mmeunganishwa na mti na mtaweza kuzalisha matunda.
And then number three is to walk in obedience.
Na jambo la tatu, kutembea katika utiifu.
We walk in my, if you keep my command,
Iwapo mtaziweka amri zangu,
if my word remains in you, you will bear much fruit, and you will be loved of the Father.
iwapo neno langu litadumu ndani yenu, mtazaa matunda mengi na mtapendwa na Babangu.
Now we come to these fruits in 5 verse 22.
Tunakuja kwa matunda haya. Tayari mlango wa 5 mstari wa 22.
We don't want to go behind because that is where we have come from.
Hatusongi huko nyuma, maana huko ndo tumetoka.
Before we were born again, we were in verse 19, 20, 21, 20, 21.
Kabla tuzaliwe tena, tulikuwa 19, 20, 21 hapo. 20, 21 hapo.
We are not going there.
Hatuendi huko.
We have come from there.
Tumetoka huko.
Maybe we should have read day one when we started this message.
Labda tungesoma.
But today, when we have attacked, we have known we are the branches.
Sasa hivi sisi ni matawi.
And Jesus is the main, is the vine, is the tree.
Na Yesu yeye ndiye mzabibu.
And God is the vine dresser.
Na Mungu ndiye mkulima.
God is the gardener.
Mungu ndiye mkulima.
God is the one tilling the garden.
Mungu ndiye anayeshughulikia shamba hili.
Then this fruit, this tree is very, very productive.
Basi mti huu basi unazaa zaidi.
It is doing very well.
Inafanya vyema.
Like I've heard people saying, maize is doing very well this year.
Namna vile nimesikia watu wakisema mahindi inafanya vizuri mwaka huu.
So I'm sure we are going to have a lot of ugali next year.
Basi ninaamini ugali itakuwa mwingi sana.
A lot of ugali.
Ugali itakuwa sana.
So that it is because the tree is fine.
Ni kwa sababu mti uko salama.
The gardener has done a fine job.
Yule mkulima amefanya jambo ambalo kazi ambayo ni nzuri.
He has put the good fertilizer.
Ameweka mbolea ambayo inafaa.
Like if you come to our garden, my garden, na mama, the maize,
Ukija shambani mwangu, mahindi
giant, uko.
inafika huko.
Because tuliweka manure, cow dung manure, tuliweka cow dung manure.
Tuliweka mbolea, tuliweka mbolea. Tuliweka ile samadi, mbolea ya samadi.
And then we put the DAP.
Kisha tukaweka ile DAP.
So the maize is standing tall.
Basi mahindi ndio hayo huko.
It has put up extra roots from nearly 1 foot to support it because it
Imeongeza mizizi ya kuisupport.
is standing strong.
Imesimama imara.
So the gardener, being God, does a fine job.
Basi yule mkulima ambaye ni Mungu ametenda kazi ya maana.
When God works, so the tree is going to bear fruit.
Basi mti utazaa matunda mengi.
And these are the fruits.
Na haya ndiyo matunda.
Verse 22.
Mstari wa 22.
But the fruit of the Spirit is love,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against the such
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
there is no law. Have you known that if you are obedient
Umewahi jua kwamba wakati ambapo wewe ni mtiifu na kufanya mambo yako,
and doing your things, there is no time when anybody will accuse you?
hakuna atakaye kushutumu kwa jambo lolote.
If you are an employee, I've worked in government for 40 years.
Kama wewe ni mfanyikazi, nimefanya kazi katika taifa, kwa taifa hili kwa miaka 40.
My file is clean from any disciplinary letter
Faili yangu ni safi kabisa kutokana na nidhamu.
because I do the right things.
Maana ninafanya mambo ambayo yanastahili.
So here the Bible is saying against the such,
Biblia inasema hapa kando na hayo
there is no law which can be raised against.
hakuna sheria ambayo inaweza inuliwa juu yako.
And the first one is love. The first fruit is love.
Na tunda la kwanza ni upendo.
And I must thank you in this church
Lakini naweza kuwashukuru sana katika kanisa hili.
that most of the brethren have learned to show love.
Wapendwa wengi mahali hapa wameweza kuonyesha upendo.
That is the fruit.
Hilo ndilo tunda.
When Lucy says thank you,
Wakati Lucy anasema asante,
she says she saw a fruit of love.
anamuonyesha kwamba aliona tunda la upendo.
She Saw you taking love to their house.
Aliona mkipeleka upendo katika nyumba yao.
She saw you taking consolation to her house.
Aliona mkipeleka ile msaada ya faraja katika nyumba yao.
You showed the fruit.
Mlionyesha tunda.
You showed a very important fruit called love.
Mlionyesha tunda la maana sana linaloitwa upendo.
Love is the first in the list.
Upendo ndio ya kwanza katika hayo yote.
And Jesus said,
Yesu akasema,
love is the first among all commandments.
upendo ndio ya kwanza katika amri zote.
It is the first.
Ni ya kwanza.
You must love.
Sharti upende.
Especially when you are a believer.
Hasa sana wewe ukiwa muumini, sharti upende.
You must love. Let love abound in your life.
Wacha upendo ukadumu katika maisha yenu.
It is a character trait in your life.
Ni tabia ambayo inastahili kuonekana katika maisha yako.
It shows who you are.
Inadhihirisha jinsi ulivyo.
You show love.
Onyesha upendo.
There is a church in the Bible called Ephesians.
Kuna kanisa katika Biblia ambalo linaitwa kanisa la Efeso.
The Church of Ephesus. The Church of Ephesus.
Kanisa la Efeso katika Ufunuo
In Revelation chapter, they were rebuked for one thing.
walikemewa kwa jambo moja.
They forgot the first love.
Walisahau upendo wa kwanza.
They used to love a lot.
Walikuwa wanapenda,
They used to love people. I think they used to love one another.
walikuwa wanapendana, walikuwa wanapenda Mungu.
They used to love God. But they reached a point when love became cold.
Wakafika mahali upendo ukapoa.
Let me tell you, my brethren,
Niwaambie wapendwa,
don't allow the first love to cool down in your life.
usiruhusu upendo wa kwanza ukapoa katika maisha yako.
Fan it into action.
Ipepete, chochea, ifufue.
Resurrect it. Let there be love.
Wacha tuwe na upendo.
Let there be love in your house.
Kuwe na upendo katika nyumba yako.
Let there be love for your husband.
Kuwe na upendo kwa mume wako.
Let there be love for your wife.
Kuwe na upendo katika kwa mume wako, mke wako.
Let there be love for your children.
Kuwe na upendo katika watoto wako.
Let them know that there is love among my parents.
Wacha wajue kuna upendo kati ya wazazi wangu.
And of course, the first one is to love God.
Na la kwanza ni kupenda Mungu.
And we love God because He first loved us.
Tunapenda Mungu sababu alitupenda mwanzo.
We are not loving Him because He deserves it.
Hatumpendi sababu anataka ama anahitaji.
It is because He first loved us.
Ni kwa sababu alitupenda kwanza.
Yeye alituchokoza na upendo. He first loved us.
He provoked us with love.
He provoked us with love.
Yes.
That is what happens.
Hiyo ndio inayofanyika.
If you provoke anybody with love,
Ukichokoza mtu na upendo,
the chances that that person will love you is high.
kiwango cha huyu mtu kukupenda kiko juu sana.
Even if you are a young man
Hata ukiwa kijana
and you have loved a girl you want to marry,
na umependa msichana unataka kuoa yeye,
not my words, you want to marry,
unataka kuoa,
show her love.
muonyeshe upendo.
Don't terrorize her.
Usimtishie.
Don't go to her house and eat ugali
Usiende kwa nyumba yake na ukule ugali.
and say, "Sister, I have come. I have come."
Nimekuja.
What did you come to do?
Ulikuja kufanya nini?
Some brothers go to sisters' houses to eat ugali and nothing else.
Wengine wanaenda kwa kina dada kukula ugali.
That's bad.
Hiyo ni tabia mbaya.
That is not love.
Hiyo si upendo.
Love is not burdening.
Upendo hauwekei mtu mzigo.
Love is friendly.
Upendo ni wa kirafiki.
And the church at Ephesus, God spoke to them through the angel
Na kanisa la Efeso, Mungu aliongea nao kupitia kwa malaika
that spoke to John the Revelator.
ambaye aliongea na Yohana yule,
And he told them, "You have forgotten the first love."
akawaambia kwamba mmesahau upendo wa kwanza.
And I'm telling you, many people have left their first love.
Na ninawaambia watu wengi wamesahau upendo wa kwanza.
If somebody was your friend,
Iwapo mtu alikuwa rafiki yako,
and then you reach a point you say you disagree over something,
ufike mahali mtofautiane kwa jambo fulani,
and you say, "Sasa maneno yetu imekwisha."
then you say now it's over with you.
That tells, I'm telling you, you are coming down from your first love.
Inaonyesha kwamba unatoka kwa upendo wako wa kwanza unarudi chini na unafikia kiwango cha chuki.
And you are coming to hatred. You are coming to hatred.
Umefikia kiwango cha chuki.
Let me tell you,
Wacha niwaambie, Upendo
must be in abundance.
inatakana kuwa kwa utele.
Let it be in abundance in your heart.
Iwe kwa utele katika moyo wako.
Let it show as a fruit in your life.
Ionekane kama tunda katika maisha yako.
But don't allow love,
Usiruhusu upendo, usiruhusu mtu yeyote
don't allow anybody to take advantage of you because of love.
kuchukua kukutumia vibaya kwa ajili ya upendo.
No, stand firm.
Simama imara.
Say no, draw the boundary.
Sema la, weka
Yes, I love you, but huwezi pita hapa.
nakupenda ndio, lakini usipite.
Bana chezea mimi hapa.
Usichezee hapa.
Hii ni upendo wa Mungu nakupenda.
Hii ni ya Mungu, nakupenda.
Lakini hii ingine, hii si ya Mungu hii.
This one is not for God.
Kaa naye nyumbani kwenu.
Stay there.
You must identify.
Lazima uweze kutofautisha.
One time we went with a brother. When we were single,
Wakati tulikuwa hatujaoa, nikaenda ndugu fulani mmoja.
I liked that sister. We went to her house.
Tulienda kwa
I visited. I was a visitor to a guest to this brother.
tulikuwa wageni kwa huyu ndugu.
So we went. I went.
Tukaenda.
We stayed. We had fellowship in the house.
Tukakuwa na ushirika nyumbani.
And we had a guitar. We sang.
Tukawa na gitaa, tukaimba.
We had wonderful fellowship.
Tukakuwa na ushirika mzuri sana.
Then the brother said, now it was getting to 7.
Ndugu akasema karibu inafika saa 1.
Akapiga, he started his car. He said, let's walk out.
Akaanzisha gari akasema tuondoke.
We went to a sister.
Tukaenda kwa dada.
And we reached there.
Tukafika kule.
He said, sister,
Dada,
my good sister, we have come.
dadangu mzuri, tumekuja.
The sister said,
Dada akasema,
what do you mean by good sister?
unamaanisha nini kwa kusema dada mzuri?
Can you elaborate?
Unaweza fafanua?
Kama ni chakula siwapigii. Akatupigia chai, akatupatia mkate na akatuoshea mikono na maji baridi. To tell us that msipite hapa.
Alikuwa anatuonyesha kwamba hapa mipaka yangu inafika hapa.
Mmekunywa hiyo chai?
Chai mmekunywa, imetosha, endeni.
That is enough love. Kwendeni kwenu mkule ugali yenu. Waune. And I'm telling you, we went.
Wahuni waende kwao. Tulienda.
We went. But this was a very lazy brother. Me, by the way, if you leave me in the house, I'll do.
Ukiniacha kwa nyumba mimi nitapika.
Mimi silizilii chakula. I'll prepare meals for myself.
Ninajipikia, nitajipikia.
So we came out from there. He was a lazy brother.
Huyu ndugu alikuwa mvivu sana.
Some of these brothers.
Ndugu wengine bwana.
Genuine.
Upendo sharti uwe ile halisi ama dhahiri.
Love must be abundant and from God.
Uwe kwa utele na utoke kwa Mungu.
You must also be loving that sister you want to eat her ugali.
Unastahili kupenda huyo dada pia mwenye unataka kukula ugali yake.
And you be sympathetic to her state.
Na uwe pia na huruma kwa njia fulani.
Why do you want her to use her money to feed you?
Mbona unataka atumie pesa zake kukulisha?
If you are genuine,
Iwapo ungekuwa yule mtu ambaye ni halisi,
you should have pulled her aside and say, sister,
ungemweka kando umuulize, dada,
please, let's cook today in your house.
wacha leo tupike kwa nyumba yako.
Mimi ndio hii pesa ya kununua nyama.
Nyama, pesa ya nyama ndio hii.
Then the sister would have thought this.
Dada angefikiria huyu ndugu ni mkweli.
But only you want to eat my pocket.
Lakini unataka tu kurarua mfuko yangu.
There is no love there for that sister.
Hakuna upendo hapo.
So love is very important.
Basi upendo ni wa maana.
It is the first among all the commandments.
Ni ya kwanza katika amri zote.
And it is a fruit which must be shown in your life.
Na ni tunda ambalo linastahili kuonekana katika maisha yako.
You see, Paul wrote to this Galatian church. Paul
Paulo akaongea na hili kanisa la Galatia,
that you must have this fruit.
mnastahili kuwa na tunda hili.
And number one is love.
Na la kwanza ni upendo.
This is a character fruit.
Hii ni tabia, ni tunda la kitabia.
Love is a character
Upendo ni tabia ambayo unaonyesha jirani yako.
that you are showing to your neighbor. It is inwards in you,
Ni ya ndani katika maisha yako.
but it is shown in action.
Lakini inaonekana katika, inadhihirika katika matendo.
Then number two is joy.
Jambo la pili Ni furaha.
Joy is yours.
Furaha ni yako.
It remains in your life.
Inabaki katika maisha yako.
There must be joy in your life every day.
Sharti kuwe na furaha katika maisha yako kila wakati.
Lucy, kuwa na furaha.
Lucy, furahia.
Yeah, that man has gone.
Yule jamaa ameenda.
Lakini kubali furaha ya Mungu ikae ndani yako.
Let the joy of the Lord dwell in your life.
Allow God
Ruhusu Mungu
to minister to you.
kukuhudumia wewe.
Allow also the Spirit of God to bear this fruit in your life.
Ruhusu pia Roho wa Mungu kuzalisha matunda haya katika maisha yako.
So that there is joy in your heart.
Ili kwamba kuwe na furaha katika moyo wako.
And if you don't recover, Lucy,
Iwapo hutapona,
your children will not recover.
watoto wako hawatapona.
Because it is also a character fruit.
Maana ni tunda la kitabia.
It is being seen.
Inaonekana.
It is being enjoyed by others.
Inafurahiwa na wengine.
Umesikia? There are some people who are loved because of their joy.
Kuna watu ambao wanapendwa tu kwa ajili ya upendo, furaha yao.
Mtu anasema, especially sisters.
Kama wadada.
See, I want to go and look for that sister. She's a very joyful sister.
Nataka kwenda kuona ule dada maana ni mchangamfu sana.
With a lot of sweet laughter.
Ni mtu
With a lot of sweet laughter.
na kicheko ambacho kinafurahisha.
So it's a character and it is
Ni tabia.
You can pass it on to your neighbor.
Unaweza pia pitisha ama kumwelekeza jirani yako, kuambukiza jirani yako.
Kuambukiza. Unaweza kuambukiza mwingine.
Unaweza kuambukiza jirani yako.
So joy, let joy be full in your life.
Basi furaha na ikawajae.
Number two, number three, peace.
Jambo la tatu, amani.
Peace, peace.
Amani.
Let there be peace in your life.
Wacha kuwe na amani katika maisha yako.
Peace within you
Amani ndani yako
is very important for you yourself.
ni ya maana sana kwako wewe mwenyewe.
Otherwise, you can have a heart attack.
Hata hivyo isipokuwa hivyo utakuwa na ile mshtuko wa moyo.
You can be a terror. You can be a terror in the home
Unaweza kuwa tisho katika jamii wakati wewe si mtu wa amani.
when you are not a peaceful person. You have no fruit of peace.
Hauna tunda la amani.
Then you can be a terrible person because nobody can live.
Basi unaweza kuwa tisho katika jamii.
But let peace be abundant in your life.
Lakini wacha kuwe na amani kwa utele katika maisha yenu.
Let peace fill your heart.
Amani ikawajae.
And that is why we say, peace be upon you.
Ndiposa tumesema kwamba amani iwe nanyi.
Let the fruit of the Spirit,
Wacha tunda la Roho ambalo ni amani
which is peace, be in you.
likakae ndani yako.
The other one is long suffering, mvumilivu.
Ingine ni uvumilivu.
Mtu mvumilivu.
Mtu mvumilivu
Mtu mvumilivu. It's very important to be mvumilivu.
ni ya maana sana kuwa mvumilivu.
It is a fruit.
Ni tunda.
Uvumilie something.
Vumilia jambo.
I think many farmers ni wavumilivu ajabu.
Nafikiri wakulima wengi ni wavumilivu.
When they go to the shamba to till,
Wanapoenda shambani kulima, sio kitu rahisi.
it is not a very easy thing. But they maintain the fruit of being patient and long suffering.
Lakini wanadumisha lile tunda la kuvumilia.
So let long suffering come to your life.
Wacha uvumilivu kawe ndani yenu.
Let the fruit be there.
Hilo tunda likawe ndani yenu.
Usiwe mtu ya kugive up on people.
Usikate tamaa haraka.
Ah, ati wewe nimechoka na wewe, kanyaga.
Ai wewe.
Wewe potea, potea from me. Potea. Nimechoka na wewe.
Nimechoka.
Nimechoka. You must show some long suffering.
Uonyeshe uvumilivu Bwana.
Then the next one is gentleness.
Ingine ni utu wema.
Be gentle.
Kuwa mtu mwema.
Don't be rough. Don't be rough on people.
Usikuwe mtu, usikuwe kisirani.
Usikanyange kanyange watu. Be gentle.
Kuwa mtu mpole, kuwa mpole.
Be amicable. Be amicable.
Kuwa mtu ambaye utakubalika.
Interact well with people.
Ongea na watu.
Be a peacemaker as you become gentle.
Kuwa na mtu wa amani na watu.
Then the next one is goodness.
Unapoendelea kuwa na wema. Lingine ni fadhili.
Be good.
Kuwa na fadhili.
It doesn't cost you anything to be good.
Haikuumi kitu chochote kuwa mtu mzuri.
But when you are good, you must also know what we call boundaries.
Wakati ambapo ni mwema, sharti pia ujue kuna mipaka.
When you see somebody crossing the boundary and coming to step on your toes, you must have the word no in your life.
Wakati unaona mtu anavuka mipaka na kuja kukukanyaga, sharti uwe na neno la katika maisha yako.
To say no.
Sema la.
Because when you are gentle and you are good, the others can take advantage of you.
Maana unapokuwa mpole na wewe ni unafadhili, wengine wanaweza chukua,
They might take advantage of you.
wanaweza kukutumia vibaya.
The next one is faith.
Jambo lingine ni uaminifu.
Imagine faith is a fruit.
Uaminifu ni imani ni
Imani. Yes. Faith.
imani.
It's a very important fruit.
Imani ni tunda la muhimu sana.
It is a fruit of action.
Ni tunda la matendo.
Action in action that shows that you believe in a God.
Matendo yanaonyesha kwamba unamwamini Mungu
And that you know that God is able to do great things in your life.
na kwamba unajua Mungu anaweza kufanya mambo makuu katika maisha yako.
So pray always.
Basi ombeni kila wakati.
Prayer is an indication of having faith in God.
Maombi ni dhihirisho la kuwa na imani katika Mungu.
Build your faith by reading the Word of God.
Jenga imani yako katika kusoma neno.
Read the Word of God.
Soma neno la Mungu.
Let it be a friend to you.
Wacha liwe rafiki yako.
The best friend.
Rafiki mwema.
Let God speak to you through His Word.
Wacha Mungu anene nawe kupitia kwa hili neno.
And that way you will grow in your faith.
Na hapo utakuwa katika imani.
So faith is a fruit of expression.
Basi imani ni tunda la kudhihirisha.
You express it.
Unalidhihirisha.
You express your faith.
Unadhihirisha imani yako.
Then the next one is meekness.
Jambo lingine ni upole.
Meekness.
Upole.
Meekness is an expression also.
Upole pia ni namna ya kudhihirisha.
You are showing you are an amicable person.
Unaonyesha kwamba wewe ni mtu mwema, mtu mpole.
It goes together with goodness and gentleness.
Inaenda sambamba na fadhili na wema.
But meekness is an expression more to God.
Lakini upole ni dhihirisho ambalo ni zaidi kwa Mungu.
And lastly, temperance.
Na la mwisho ni kiasi, kuwa na kiasi.
Temperance. Yes, temperance.
Kiasi.
It's good to be temperate, to be somebody who is average, self-control.
Inastahili uwe mtu ambaye uko na kiasi.
Mswahili alisema jishinde na utashinda. Self-control. Jishinde na utashinda.
Jishinde na utashinda. Jishinde na utashinda.
Once you have won your own battles, unaweza kuwa na tamaa ya kitu.
Wakati umeshinda vita vyako mwenyewe. Yes.
Lust.
Unaweza kuwa na tamaa na kitu.
Unatamani kabisa. Unatamani kabisa.
You really desire that thing.
If you overcome yourself, if you overcome yourself, if you overcome that lust, then you are a victorious person.
Ukishinda, iwapo utajishinda, iwapo utashinda hiyo tamaa, basi wewe ni mshindi.
Jishinde, ushinde.
Jishinde ushinde.
Jishinde, ushinde.
Jishinde ushinde.
Hallelujah.
Amen.
So what do we say?
Tunasemaje?
A transformative life involves a shift.
Maisha yaliyobadilisha inabadilishwa inahusisha pia ile muondoko.
It involves a shift
Inadhihirisha kuondoka ama muondoko
from a self-centered life
kutoka kwa maisha ya ubinafsi
to a Christ-centered life.
kwa maisha ambayo ni inaelekeshwa na Kristo.
From a self-centered walk
Maisha ambayo ni ya ubinafsi
to a Christ-centered walk.
kwa maisha ambayo inaelekezwa na Kristo.
To a life where you are not self-serving only,
Kwa maisha ambayo haujihudumii tu peke yako,
but you give God the preeminence.
lakini unampa Mungu uwezo wote.
So you must shift.
Basi unastahili kuondoka,
And nobody is going to shift you.
na hakuna atakaye kuondoa, hakuna atakaye kutoa.
Nobody is going to remove you. You are not like this class where you can be carried to some point.
Wewe si kama hii class unabebwa kutoka hapa kuingia kuenda mahali pengine.
No, you must allow God to change you.
Sharti uruhusu Mungu akubadilishe.
It is a change that comes, a transformation that comes from beneath you,
Ni hali ya kubadilika. Ile hali ya kubadilishwa, kugeuzwa. Kugeuzwa kutoka ndani yako
so that you may become a new person.
ili kwamba ukawe mtu mpya.
A new person in thinking and a new person at thought, at heart.
Mtu mpya na mtu mpya katika moyo.
How do you do that?
Unafanyaje jambo hilo?
You must do a lot of reading of scripture,
Sharti usome neno kwa wingi
and you do a lot of praying, a lot of meditation for your life, allowing the Spirit of God to minister to you, to change you.
na ufanye maombi kwa wingi, kutafakari kwingi katika maisha yako, kuruhusu Roho wa Mungu akuhudumie, akubadilishe,
Allow God to transform you.
kuruhusu Mungu akubadilishe.
You cannot change by any other way.
Huwezi badilika kwa njia nyingine yoyote ile.
Even people sometimes look for powerful preachers.
Hata watu hutafuta wale wahubiri ambao ni wa nguvu kabisa.
Have you not that when there is a powerful preacher in town, everybody runs to that church?
Unajua kwamba wakati ambapo kuna mhubiri wa nguvu katika hii mji, watu hukimbia wote kuelekea kule.
There is a powerful preacher in town.
Kuna mhuduma mkuu katika mji.
Hey, many, many churches that Sunday can be empty.
Makanisa mengi ya Jumapili inaweza kosa watu.
Because brethren have read there is a powerful preacher.
Ni kwa maana wapendwa wametoroka, wameenda kuona, wameenda kule town hall.
There is a powerful preacher in a church in town hall. We used to do the same. We used to come from Gilgil to Kesha in Nakuru.
Tulikuwa tunatoka Gilgil mpaka Nakuru kule Langalanga.
Langalanga mwisho. Full gospel Langalanga mwisho.
Full gospel Langalanga kule.
Because there is a preacher who has come from Mombasa.
Maana kuna mhudumu ambaye amekuja, ambaye ametoka Mombasa.
But wait and see whether those people were transformed.
Lakini ngojea uone kama watu walibadilishwa.
Whether they change.
Iwapo walibadilishwa.
Whether they change.
Iwapo walibadilishwa.
They will remain there and say, hallelujah!
Watabaki tu haleluya.
But walk out the same.
Na wanatoka jinsi walivyoingia.
The transformation is within you.
Mabadiliko ama kugeuzwa kuko ndani yako wewe mwenyewe.
It starts in you.
Inaanza na wewe mwenyewe.
And it starts with Jesus Christ.
Inaanza na Yesu Kristo.
It starts with the gardener pruning you.
Inaanza na yule mkulima.
It starts with you studying the scripture.
Inaanza na wewe mwenyewe kuyasoma maandiko
Studying the scripture. And finding time to come to church.
na kupata wakati wa kuja kanisani
And kneel down and tell God,
na kupiga magoti na kumwambia Mungu,
God, I want you to transform me.
Mungu nataka unibadilishe.
I want you to change me.
Mungu nataka unigeuze.
I want you to make me better.
Nataka unifanye mwema.
I want you to make me a better follower of thee.
Nataka unifanye mfuasi halisi wa Yesu.
I want you to teach me.
Nataka unifundishe.
Then that is when change will come.
Basi wakati huo ndio mabadiliko yatakayoingia.
That is when your life will improve for the better.
Huo ndio wakati maisha yako itabadilika kwa wema.
Because that is when you listen to God.
Huu ndio wakati unamsikiliza Mungu.
You listen to the Holy Spirit.
Unasikiza Roho wa Mungu.
You listen to the Word of God.
Unasikiza neno la Mungu.
And you pray, you commit it yourself.
Na unaomba,
And your life will never be the same.
na maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo.
You will be what that person whom Christ wants.
Utakuwa yule mtu ambaye Kristo anataka.
You will have been pruned by the Father, and you will have remained in the branch.
Utakuwa umechongwa na utakuwa umekaa kwenye huo mti,
You will remain in the tree, and you will walk an obedient life to your Creator.
na utatembea maisha ambayo ni ya utiifu, na Mungu atakubariki.
And God is going to bless you. Thank you very much.
Asante sana.
God bless.